Moja na kwamba hapa tulipo hatujui nini kinafuata. Jambo moja nilijualo, nimehamasisha watu kuwa wema, na mimi nikiwa mstari wa mbele kuwa mwema. Na ninachojua malipo ya wema huo sio haya, sio uchungu, sio maumivu haya, sio mateso haya nakatao. Ni kweli ni aibu kuwa mikononi mwa waovu kwa siku nyingi hivi, na Mungu asifanye chochote. Pamoja nayo ninasema ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Yesu, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, Mesia ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, Mesia ni Bwana, wewe ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Maneno mawili matatu. Mwingine akawa anakumbusha, anasema msafara wa wakulima. Na mtu mmoja alicomment akasema umekusanya wakulima hapo na wachezea na kuwapotezea muda. Lakini Biblia inasema tumekusanyika hapa kama vikundi viwili vya wanambuzi tusioweza kufanya chochote. Niseme ni aibu sana kusema Mungu anaweza kwenye maeneo kama haya. Kazi ngumu sana kusema Mungu ana nguvu kwenye mazingira kama haya. Lakini maandiko yalisema kwamba watapeleka mabarazani. Na tumeonyeshwa vilivyo. Lakini kama nilivyosema wakati wote, ushindi walishapata kitambo. Walipoua mtoto walishashinda. Hizi ni sherehe za ushindi, ni njia ya kusherehekea ushindi ambao wanaitumia kujionyesha. Bila shaka wanaonyesha watu mbalimbali kwamba mwingine yoyote usije ukaongea uovu wowote utakapokuwa unafanywa na wanaojiita au wanaojulikana kuwa wakubwa. Kaongee uovu wa walevi wa kijijini kwenu na wezi wa kijijini kwenu. Usiongee uovu wa wakubwa wanapofanya yao.
Mheshimiwa.
Mimi kwanza nakataa, hakuna mkubwa. Mkubwa ni Mungu tu. Hicho wanachojiita ukubwa, sijajua kawapa nani. Mkubwa ni Mungu tu. Wanadamu wote, upendo wa kweli, upendo wa kweli wa kuonyesha huyu unampenda ni kumwambia kasoro yake. Biblia katika Mithali 28 mstari 23 anasema, amkaripiae ndugu yake, amkemeae ndugu yake, hatimaye atapata kibali. Hatimaye baadaye atapata kibali. Upendo kabisa ni kumwambia mtu mbaya aache ubaya, au huu ni ubaya. Kwa hiyo hii sherehe wanayoendelea nayo, haya maonyesho wanayoendelea nayo, wanaonyesha umma na dunia kwamba ikiwa kuna mtu utaongea ubaya utakaofanywa na wanaoitwa wakubwa au viongozi, tutakufanya tulichomfanya Mbarikiwa. Haya ni maonyesho.
Na ni mbinu za kijeshi. Wakati wote mwanajeshi walipotaka kumtesa mtu aliyekuwa na uadui naye, maaskari wanaanza kwanza kuua wa pembeni yake ili kwanza wamuumize. Wanaanza kwanza kuua wa pembeni yake na baadaye kwanza kumtesa yeye ili waweze kumuumiza. Ndio hivyo wameua mwanangu, mkango amempiga na kitu cha kimaabara, anaugulia mgongo, ni kitu cha kimaabara na vitu kadha wa kadha. Wamempiga na kitu cha kimaabara kiasi kwamba hapa alipo hawezi kulala kwenye godoro, kama godoro ni kitu kama mbao. Haya ndio maisha. Na bila shaka wanatuma ujumbe, na wengine wawili watatu hapa, wanne watano, basi wanapitia hicho kipigo cha kimaabara kile kile ambacho walikitumia kumuua mwanangu. Hiyo yote nafahamu ni message inatumiwa. Ni message inatumiwa kwamba, na pia wanataka wanitumie niitangaze, na mimi naitangaza. Na mimi naitangaza. Mimi hakuna ninachoweza kuficha. Chema nitaongea, kibaya nitaongea. Lakini wakati wao watakuwa najua watanitumia kumtangazia yeyote atakayesema ubaya na makosa yanayoweza kufanywa na wanaoitwa wakubwa. Huenda na mimi pia nitakuwa natangaza haya ili wanadamu wote waweze kufahamu nini hufanywa, kwa sababu nafahamu inawezekana kuna siku mwamuzi wa haki na mwamuzi wa mwisho atakuja kuamua, atakuja kuamua kati yetu. Tunakubaliana na haya yote na vyote watakavyofanya na haya maonyesho. Sasa mwisho wa yote tunafahamu makusudi yao na malengo yao ni mabaya, na hakuna mabaya watakayoyafanya huku mbele zaidi ya mabaya walioyafanya. Mimi najua jambo moja kwamba Mungu ameruhusu yanipate haya, na sina cha kumfanya Mungu. Ni wakati mgumu sana, ni wakati mgumu sana nilionao, lakini jambo moja, nilitoka kwa Mungu, nitaishi kwa ajili ya Mungu. Nisema kitu kimoja tu, mimi sitaua mtu kulipiza kisasi. Mimi sitaua mtu. Mimi sitaua mtu kulipiza kisasi, wala sitajiua ili nikimbie mateso haya. Ni kweli kuishi sioni maana, na ningekuwa nimefikia uwezo waliokuwa nao Yesu wa kuutoa uhai, mpaka hapa ningekuwa nimeshautoa huo uhai, lakini sina uwezo wa kutoa uhai kwa njia isiyo ya kujiua, kujinyonga ama kunywa sumu. Lakini ningekuwa na uwezo ule wa kutoa uhai ambao Yesu alifika nao, ningekuwa nimeutoa. Lakini huyu aliyeniacha duniani kaniacha kwa ajili ya nini? Nasema mapenzi yake yaweze kutimia. Nawapa hongera wote mnaoshiriki mateso haya pamoja nami.
Na ninachojua kwamba haitakuwa bure gharama mnayoitoa, nauli mnayolipa, muda unaopotea, mali zinazopotea na hasara ya aina yoyote utakayopata. Moja, umehusika kujenga historia itakayosomwa na vizazi vyote, lakini pia inaweza ikaja kubadili mambo kwa wakati fulani ambao Mungu atahukumu baina yetu. Wanao mahakimu, wanao mawakili, lakini yuko Mungu atahukumu kati yetu.
Amen.
Leo nisiongee mengi tena. Nisubiri Mwakilima, nisubiri kidogo, dakika moja. Siongee mengi, seme tu tuendelee na taratibu zilizo mbele yetu. Hii ni sauti ya mtu yaye toka nyikani. Sema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Bwana yu karibu kuja, si tu kunyakua watu, lakini huenda pia kulipa haki ya walio na haki. Maranatha.
Pamoja na yote hayo ninajua mambo haya hautayaacha hivi, hayatabaki hivi, hutayaacha hivi, hayatabaki hivi, hutayaacha hivi, hayatabaki hivi, hutayaacha hivi, hata unyamaze kwa muda, hayatabaki hivi, hata usifanye chochote, hutayaacha hivi, kebei ziendelee, hayatabaki hivi, matusi yaendelee, hutayaacha hivi, hata ukiruhusu tu wawe, hayatabaki hivi, hata ukiruhusu.